Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote, nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana
Siku zote, siku zote ya maisha
siku zote, nikuabudu Bwana. Amen. Amen. Tunapenda tukaweze kumwabudu Bwana. Na nilikuwa nasoma from the book of Jeremiah ya kwamba let us not plant in thorns. That was God was speaking to Jeremiah. Don't plant in thorns. About it's the word. Let the word of God not be planted in a heart that is full of thorns. Na kwa hivyo, kwa sababu ningependa tukaweza kumwabudu Bwana, ninataka asubuhi ya leo tukafungue fikira zetu na mambo ambayo tunaifungwa katika hali ya kusikia. Tumewahi fungwa tukiwa watoto na neno la Bwana limekosa nafasi katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tukiwa kwa Sunday school, watoto, the wa pupils wa Sunday school wameweza kuongea yale mambo wamewahi ambiwa ambao haiambatani na neno la Bwana, na unakuta ya kwamba it's good hata sisi tukigrow kuna mambo tuliambiangwa na bado iko ndani yetu, na ingine pia tunaamini, lakini asubuhi ya leo let us loosen our lives from anything that is not about the word of God, tukaweze kujikomboa in that name of Jesus, and we plead the blood of Jesus upon our souls, kwa sababu tukiwa katika ibada we have come to heal, we have come to be restored, and we don't want the word of God to be planted in a thorny heart, to be planted in a lot of other faiths, in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, asubuhi ya leo ni asante. There is power in the name of Jesus. I loosen my heart, Almighty Lord, kutokana na mambo ambayo nilifunzwa nikiwa mtoto na inaongewa ni kama ukweli. I loosen myself with such faith in the mighty name of Jesus, and we are confessing in Jesus' name. Tulilelewa tukijua ya kwamba mafuta ya nguruwe inaleta ulinzi na tukaweka imani yetu mahali pale, lakini asubuhi ya leo, in the mighty name of Jesus, I am loosening myself from such faith in Jesus' name, ya kuamini mafuta ya nguruwe ya kwamba iko na ulinzi. I loosen myself in the mighty name of Jesus. Hata zile anointing za mafuta ya nguruwe ambao tuliwekwa tukiwa watoto, we loosen ourselves. I loosen myself in the mighty name of Jesus. I am loosening myself from every bloody covenant that I did innocently, mighty Lord, that was done unto me innocently, mighty Lord. I loosen myself in the mighty name of Jesus. I loosen my mind and I am standing against every brainwashing in the mighty name of Jesus. I loosen myself. I loosen my heart. I loosen my spirit in the mighty name of Jesus. Ribarenta ya mazeka yantai reka ya barina ya zerera yekereba sanda rababorira yekereba rinda ya zenda rababorira. Every words of my Lord that was brainwashing, I cancel in Jesus' name. And asubuhi ya leo, Baba, cleanse my heart in the blood of Christ. I pray, dear Lord, that the word of Lord wanna have a place in my heart in the name of Jesus. Remazeka yanta rababorira. I loosen my soul even from every kind of fear that was planted In me, in the mighty name of Jesus, that I may worship you, that I may praise you, in the name of Jesus. Rimaranta rabaseka yanta rakaya baranda rabaserera yekere barinta ya zanda rababorera yekere baranta rabaserera yekere barinta ya zarababo yekere baranta ya serera yekere barinta ya za.
Oh, we worship. Eh, nikujue Bwana, nikufahamu, nikuelewe Yesu, nikuabudu. Oh, katika nikujue, nijue neno lako, nijue.
Thank you, Jesus.
Oh, nikujue,
Nikujue, nikuabudu,
nikuabudu, oh, nikuelewe,
nikuelewe, nikuabudu, nikufahamu,
nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, oh, nikujue, nikuabudu,
nikuabudu, nikujue, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu,
nikuelewe, nielewe neno lako, kuabudu, nikufahamu,
kufahamu, nikuabudu.
nikuabudu. Napenda
Napenda nikuabudu Bwana siku zote, nikuabudu Bwana.
kuabudu Bwana, Bwana, siku zote, siku zote za maisha yangu. Oh, ninapenda, ninapenda nikuabudu Bwana, Bwana, siku zote,
Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote, nikuabudu Bwana.
every moment of my life, Bwana, ninapenda, ninapenda, hakuna mwingine wa kuabudu, unastahili Yesu.
Ninapenda nikuabudu Bwana siku zote, nikuabudu Bwana.
Oh, siku zote ni kuabudu, oh Bwana.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Oh, we worship.
Katika hiyo wimbo tumeimba, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuabudu, nikuelewe, nikuelewe, nikuabudu, nikuabudu, nikufahamu, nikufahamu, nikuabudu, nikuabudu.
Nikujue, nikujue, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu.
This morning, in the name of Jesus, we are declaring to our lives, tutamfahamu, tutamfahamu huyu Yesu ili tukaweze kumwabudu.
Yes.
We are declaring tutamuelewa ili tukaweze kumwabudu.
Yeah.
Na asubuhi ya leo nimeanza kusema ya kwa kuna mambo tutang'oa katika maisha yetu kwa sababu imetuzuia kumfahamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeokota knowledge hapa, tukaokota knowledge hapa, tumeokota knowledge hapa, na knowledge zingine tuligrow nazo. Bwana asifiwe. And now it has come a time to address things as they are. Tunakataa kuficha ficha. Bwana asifiwe. Because I've realized the devil anafanya in secret, lakini anaharibu na anapanda mbegu baya wakati watu wamelala. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tuligrow tukiambiwa kunywa damu isipotee. Kwa primary. Hiyo vitu ni za zamani. Unaambiwa kunywa damu yako isipotee. But that is, you are entering to a covenant, demonic covenant. And in this church, in the name of Jesus, kama kuna mtu amewahi kunywa damu yake ama ya mwingine, we cancel that covenant in Jesus' name.
In Jesus' name.
And we are declaring no one shall never enter to that covenant. Because that's how the devil is recruiting people. And is recruiting people from childhood. Sisi tunajua tu watu wanasoma. Hata Wazazi wanajua tu sisi tulienda kusoma, tunaweza kufunzwa sijui ni, lakini the devil is busy recruiting. Unaona, mi nimewahi watoto wanakunywa, Bwana asifiwe. But those people, when they grow up, they become criminals. They have no heart, they are heartless. They are heartless because from beginning umekuwa ukikunywa damu bila knowing, inakaa tu mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
The devil is recruiting people na ambao mkiwa marafiki, leta kidole yako, kata damu, na wewe leta ingine, tuunganishe, sasa sisi tumekuwa marafiki. That's how the devil is recruiting. And us in this, we are going to speak it public in the name of Jesus. And telling our children that is recruitment to the devil kingdom. And that one can make people not have faith in Christ Jesus. And kitu ile inarecruitiwa, nimerealize the devil is busy with the our dogo. Inakaa tu mchezo. But in this church, we are cleansed in the blood of Jesus. We shall detest and reject every kind of recruitment in the name of Jesus.
Amen.
And we are cleansing ourselves in the blood of Jesus.
In the name of Jesus. The blood of Jesus.
There is this other recruitment ambayo imekubaliwa kila mahali. Hata wale wananisikia wananiambia hapana, hapa pastor, hapana, hapa nao umeenda sana. Hii hali ya kupaka watoto mafuta ya nguruwe. What anointing is there in mafuta ya nguruwe? What anointing is that? Aumpaki ndio asiparale, lakini unampaka to protect somebody from evil powers. Yani our minds have been so brainwashed ya kwamba you believe mafuta ya nguruwe as an anointing to protect your child from evil spirit. We condemn that in Jesus' name. And I'm speaking to this church, mafuta ya nguruwe muache. Ombea mtoto na mtakase na damu ya Yesu. Nenda ununue falo na mafasi upake mtoto. That anointing ya mafuta ya nguruwe, it's anointing of the enemy. Amekuja in that name. You see, you are doing it out of faith. You are not doing it to protect, kwa sababu uso umeparara. It is doing it out of faith. You believe in the Lord Jesus Christ, and I also believe in mafuta ya nguruwe. Be overcome in Jesus' name. Na kwa sababu tunaweza kuwa tulipakwa tukiwa wadogo, me I believe, mi najua, mi pengine, mi naamini nilipakwa juu mi nilikuta huko.
Amen.
Bwana asifiwe. Naamini probably nilipakwa. And I'm being anointed na roho ya mapepo anointing. I'm cleansed and delivered in Jesus' name.
Amen. Amen.
I'm delivered in the name of Jesus.
Jesus' name.
And I declare to you, we tumjue huyu Yesu, ya kwamba the anointing of the word of God is enough to take us and to deliver us in the name of Jesus. Tumeambiwa hapa kwa Sunday school, mwingine alisema ya kwamba mama yake alikuwa anapewa uzi ya red akienda kufanya mtihani. Ati beba hii uzi ya red uvike utapata. That is brainwash. Na hizo vitu ndio inatuzuia tusiweze kumwabudu Bwana. But asubuhi ya leo tunayang'oa in Jesus' name. We want to worship the Lord and Lord alone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, today is the Lord's table. Wacha tujitakase na damu ya Yesu. Na ya mambo tulifanyiwa na yale ambayo inaendelea kulingana na Sunday school siku ya leo, kuna mambo mengi beyond what we know. Hiyo tu ni kidogo. Bwana asifiwe. Na wanatafuta watoto kuambia, inakaa mchezo. But people have been recruited. Let us tukatae recruitment to Satanism in the name of Jesus. We want the faith that comes by the word of God in the name of Jesus. Kwa hivyo tujitakase na damu ya Yesu asubuhi ya leo. Na tuambie Bwana nataka huo utakaso. We want to be cleansed and tukatae being brainwashed in the name of Jesus. Ukijitakasa katika damu ya Yesu, refuse to be brainwashed in the name of Jesus. Na ukatae watoto wetu be brainwashed. Even us, we can be brainwashed. Let us cover our lives by the blood of Jesus. Reba seka yanta raba serera.
Oh, we cover our lives in the blood.
We cover our lives by the blood of Jesus. We cleanse our lives by the blood of Jesus.
We cover our lives by the blood of Jesus.
Nakataa being brainwashed in Jesus' name. Any faith that comes to brainwash me, I refuse and reject in the name of Jesus. I accept to grow in the faith in the word of God in the mighty name of Jesus. Thank you, Rabu Santa Raba Serira Yekereba Rinta Yama Sanda Rababurira. We refuse to be brainwashed in the mighty name of Jesus. We refuse to be brainwashed in the mighty name of Jesus. We accept to be filled with the word of God. We be cleansed in the blood of the Lamb every time in the name of Jesus. We wash our lives by the blood of Jesus. We wash our lives by the blood of Christ. We be cleansed in the blood of the Lamb that we may know you alone. Tukaweze kukuelewa wewe, tukaweze kukuelewa wewe, tukaweze kukufahamu wewe Yesu, in the name of Jesus. Ni kwa sababu ulikufa kwa sababu yetu. You died for us. Unastahili kuabudiwa because you died for us in the name of Jesus. Amen.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Yesu, wastahili,
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili Bwana,
oh, wastahili,
wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Yesu.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru. Wastahili Yesu, wastahili,
Wastahili
oh
Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani.
Wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru. Wastahili Yesu,
Wastahili,
wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Yesu.
wastahili, ulikufa,
I rebuke the spirit of fear in your life in the name of Jesus.
The name of Jesus.
Alikufa msalabani tukaweze kukombolewa. And I declare the word of God. No one shall walk in fear in our life, in this life, in the name of Jesus. You have not received the spirit of fear. In the name of Jesus, you shall walk in boldness and protection. Let the grace and the peace of God upon your life. Fungua kinywa chako and say, I receive the grace of the Lord upon my life. I receive the peace of God upon my life in the name of Jesus. So this morning, receive the grace of God in your life. Receive the grace as you work. Receive the grace ukiwa kwa shule. Receive the grace and the peace of God in Jesus' name. As you do your business, receive the grace and the peace of God upon your life in Jesus' name. Every family in this place, receive the grace and the peace of God. They shall walk in that grace and the peace of God. We have been redeemed from the empty way of life by the blood of Jesus. And therefore I declare to our lives, we shall not go back to the empty way of life. We have been redeemed from the empty way of life by the blood of Jesus, ambayo ilitoka katika jasho yake. Hiyo damu iliyotoka alipovaa taji ya miiba. You are be redeemed from the empty way of life. That blood iliyotoka wakati alipigwa, the 40 lashes upon his back. His back was totally battered. You that you may be delivered from the empty way of life. I rebuke every emptiness that is hunting your life. I rebuke it in Jesus' name, because you have been redeemed from the empty way of life. Katika hiyo damu ilitoka katika miguu yake when it was pinned to the cross, that blood that came out of his hands when they were pinned to the cross, it was to deliver you from the empty way of life. I declare in a prophetic word, none of us shall live an empty way of life. Receive the prophetic word this morning. You shall not walk in emptiness in the mighty name of Jesus. And I rebuke every emptiness in the mighty name of Jesus. It shall not follow you. It shall not follow you. Christ is Lord in your life. Christ is Lord in your life. Christ is Lord in your life. Kama Yesu alibeba msalaba akiwa na mgongo ambao umefikwa the 40 lashes na bado akabeba msalaba, then he is the Lord. Then he is the Lord and the Lord of your life. Kama Yesu alibeba msalaba na mgongo ambao ulikuwa umepigwa 40 lashes akiwa bado kichwa chake iko na taji ya miiba, then he is the Lord. Then he is the Lord. Kama Yesu alipigwa mije.